Kasaco TV, we make it happen.
Ni mbali sana. Update. Nimeamua kuchukua chombo chuma cha moto TVS ya Kasaco TV kutafuta kona ambako dunia inakwenda kusimama. Ni mkoani Kigoma, yaani mwisho wa reli. Kuna tukio kubwa sana linafanyika katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Moja kati ya tukio za kihistoria tunakwenda kuzishuhudia. Ni pembezoni kabisa mwa mji, zone ya 14, Seve Stadium. Kuna kwenda kuchezwa mchezo wa kibabe kabisa. Ni R1 Sport dhidi ya Hodari, Magudi Faza wa Kinshasa na Magudi Faza wa Bujumbura. Mji unakwenda kusimama. Safari yangu iko kama hivi. Mji umependeza, mji umepoa, dunia imesimama, kambi ya Nyarugusu imesimama kwenda kushuhudia tukio la kibabe linalokwenda kupigwa katika zone ya 14 katika uwanja wa Seve Stadium. Barabara imepoa, watu wametulia, wanasubiri tukio kwenda kulishuhudia. Safari yangu imenoga kabisa, ni mbali sana, ni mbali sana, ni mbali kweli kweli. Safari yangu ni kama hivi, mbali brother, ni mbali mama, ni mbali sana mdogo wangu, ni mbali sana baba yangu, kuitafuta pembe ya kambi zone ya 14 Seve Stadium, mchezo wa kihistoria. Dunia inakwenda kusimamishwa na kambi ya Nyarugusu. Anyway, nimefika sasa uwanjani. Ni hapa ambako tukio linakwenda kufanyika. Ni hapa maajabu yanakwenda kuonekana. Ni hapa vumbi linakwenda kutoka. Ni hapa ambako dunia imekuja kusimamia. Ni hapa mwisho wa reli kumeishia, yaani mkoani Kigoma. Watu wanakuja kushuhudia makubwa. Ni Hodari dhidi ya R1 Sport. Yangu ilivyokuwa ngumu, mwisho wake ilikuwa ni hapa. Ukisikia mwisho wa reli, yaani mkoani Kigoma kumesimama, basi tukio hilo linakuja kufanyika hapa kambini Nyarugusu. Ni fainali ya Kasaco TV. Uwanja umefurika, watu wameshatengeneza mazingira, viti vimekaa kwa kupendeza, watu wamesha shine kiwanja. Ukisikia kiwanja kimeshine ni Kasaco TV Cup. Mazingira yako fresh, mazingira yako bomba, hakuna baya. Ni saa 4 asubuhi wakati mchezo unakwenda kuchezwa saa 10 jioni. Ni kuonesha namna gani watu wana shauku na wana hamu ya finali ya Kasaco TV. Uwanja unapokuona ulivyo ni mzuri, viti vimepangwa katika majira haya saa 4 asubuhi wakati finali inachezwa saa 10. Ni tafsiri kwamba watu wanahitaji kitu kizuri ambacho Kasaco tumekileta. Kasaco TV Cup. Mazingira yapo hivyo, uwanja umeshachorwa, mazingira yamekaa fresh, watu wameshapanga viti, wameahia sehemu zao, hakuna kuchelewa, hakuna vurugu, usalama tayari upo. Ofisa polisi tayari wameshazunguka kiwanjani kuja kuangalia mazingira yamekaa vipi. Wanaweza kuona namna gani watoto wamefurahi katika uwanja huu wa Seve Stadium, kuwa na historia kubwa ambayo imesimamisha kambi, ambayo imesimamisha mkoa wa Kigoma, ambayo imesimamisha dunia kiujumla. Huku ndiko dunia imekwamia. Kama kuna kitu kiendi sawa hapo ulipo, basi fikiria hicho kitu kiko huku kambini Nyarugusu, kwa sababu mambo yote yameporomokea huku. Uko huko Marekani, uko huko wapi, sehemu yote ile ambayo wewe upo, mambo yako kama yaendi sawa, hayo mambo njoo uyatafutie hapa kambini Nyarugusu, yatapatikana huko. Dunia imesimamia huko. Mwisho wa reli ni hapa, mwisho wa reli ni Kigoma, mwisho wa reli ni kambini Nyarugusu. Mazingira yamependeza, uwanja umependeza, uwanja umechorwa, hakuna mbambamba, usalama upo mwingi sana. Afisa polisi wameshazunguka mazingira, watu wameshaweka sehemu zao, watu wameshapanga viti, vitu kaa hizo. Nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa tamati la tukio hili ambalo limesimamisha dunia na kambi kiujumla.
Kasaco TV, we make it happen.